Chande ameitaka mahakama hapa nchini kuendelea kulinda katiba, sheria na kutoa haki, huku akisisitiza umuhimu wa muhimili huo wa dola kuendelea kuwa huru katika utekelezaji wa majukumu yake.
Jaji Mkuu mstaafu Chande amesema hayo jijini Dar es Salaam katika hafla maalum aliyoandaliwa na majaji wa mahakama ya rufaa ili kumuaga kitaaluma. Taarifa ya Innocent Mshuha inasomwa studio.
Katika Mahakama Kuu ya Tanzania ambapo wadau mbalimbali wa sekta ya sheria hapa nchini wamekusanyika kumuaga kitaaluma Jaji Mkuu mstaafu Othman Chande. Mara baada ya kukamilika kwa hafla hii, Jaji mstaafu Chande akapata fursa ya kuzungumza na wanahabari, ambapo anasisitiza juu ya mahakama kuendelea kulinda katiba ya nchi pamoja na uhuru wake.
Mahakama yenyewe inalinda uhuru wake, lakini katiba, sheria zinajitosheleza kwenye kulinda uhuru wa mahakama. Lakini uhuru wa mahakama ni swala ambalo sio kama jiwe, ni swala ambalo uhuru ule unabidi ulindwe, utetewe.
Hafla hii imefanyika wakati huu ambapo malalamiko juu ya uwepo wa rushwa katika sekta mbalimbali hapa nchini ikiwemo mahakama. Na hapa Jaji Mkuu Profesa Ibrahim Juma anasema mahakama imechukua hatua mbalimbali kukabiliana na vitendo vya rushwa.
Nadhani rushwa tangu tume ya Warioba ni tatizo, sio mahakama tu, sehemu zozote kuna rushwa. Na sijui kama mmepata nafasi ya kuingia hapa mahakamani, rushwa saizi tunaiongelea kwa uwazi zaidi, sio kitu cha kuongea kwa kujificha, na tumeacha milango wazi kwamba ni wananchi sasa ndio watukosoe.
Kwa upande wake, Rais wa Chama cha Wanasheria Tanganyika TLS Dr. Rugemeleza Nshala amesema Jaji mstaafu Othman Chande atakumbukwa katika mengi ikiwemo kupigania uhuru wa mahakama.
Kupigania uhuru wa mahakama, kupigania rasilimali za kutosha kwa mahakama, kwamba ili mahakama iweze kufanya kazi yake vizuri lazima iwe na watumishi wenye ubobevu, rasilimali fedha lazima iwepo ili iweze kuweza kutimiza majukumu yake, na kupigania kwamba nchi yetu iendeshwe kwa utawala wa sheria na mabadiliko ambayo yameleta kuleta watendaji katika mahakama zetu.
Licha ya kuwa jaji mkuu wa Tanzania, Jaji Othman Chande amewahi kuhudumu katika nafasi mbalimbali za kisheria ndani na nje ya nchi, na ataendelea kukumbukwa na kuigwa kutokana na umahiri wake katika kuhakikisha haki inatolewa na kuhakikisha mhimili huo wa mahakama unatekeleza majukumu yake bila kuingiliwa na mhimili mwingine. Anna Kwambaza, TBC.